Lakini mke wangu, mbona mimi kila kitu nimeshakwambia? Shida ni nini mke wangu hutaki kuelewa mimi kwamba mimi nimeshakwambia kila kitu? Ni kitu gani ambacho unataka kufahamu kutoka kwangu?
Josh, nahitaji uniambie kuwa jana usiku ulikuwa wapi?
Mke wangu, mimi jana usiku sijaenda popote. Ila nilikuwa najisikia vibaya mke wangu. Na nikawa nimetoka chumbani, nikawa nimekaa nje kwa sababu ya kupunga tu upepo. Na mimi sikuenda mbali na nyumbani mke wangu.
Yaani wewe ulikuwepo nje. Alafu wewe huyo huyo ulikuwa unajisikia vibaya. Tokea lini ukajisikia vibaya usiniambie mimi? Utoke nje. Huyo mimi unaoniambia kwamba ulitoka nje. Nimetoka nje, nimekutafuta nyumba nzima nimezunguka. Josh, sikukuona. Alafu leo unaniambia kwamba ulikuwepo nje.
Mke wangu, naomba nisikize kitu kimoja, sawa? Unajua kabisa kwamba huu ni muda wa kuwahi kazini. Na kazini nimerudishwa ndo kwanza jana tu. So naomba niende kazini. Alafu nikirudi mke wangu, hili jambo tutakaa tutalizungumza. Kwa sababu hili jambo linazungumzika. So baby, nakuomba acha niwahi kazini mke wangu. Nitakaporudi mama, tutakaa tutaliongea mke wangu.
Oh. Kwako kawaida sana. Ni muhimu sana kazi kuliko ndoa yetu, si ndio? Josh, sihitaji uongee kitu chochote kile. Ila asante kwa kunichiti usiku wa jana.
Kaka. We kaka we. Mambo. Mbona umelala hapa barabarani? Watu wanakuangalia asubuhi. Tatizo nini? Unaonekana una matatizo. Okay. Anyway, mimi nataka nikupe kazi.
Kazi?
Yeah, kazi. Unaonekana una matatizo sana kakaangu. Kwa hiyo mimi nataka nikupe kazi.
Mganga, mimi naona kabisa sharti la kwanza itanishinda. Na vipi endapo nitachagua sharti la pili? Maisha yangu itakuwaje hapa katikati endapo tunasubiria hiyo mimba ikue?
Haya. Pale utakapotembea tuna huyo mwanamke chizi na kumpa mimba, kuanzia hapo maisha yako yatabadilika.
Sawa dada. Nitashukuru sana endapo utanipatia hiyo kazi.
Basi sawa, jikungute basi. Yaani nikaeka vizuri ndani nini ndani.
Poa mwanangu Chuse.
Niambie mzee Nyundo.
Sikia nikupangilie sasa michongo hapa. Kuna mchongo umejitokeza hapa.
Mchongo gani?
Hapa mtaani kuna chizi hapa. Umeona? Na huyo chizi kwao wana pesa. Wana madusko, hela za hatari. Kwa hiyo cha kufanya yule chizi si tumtafute, tumteke. Umeona? Tukishamteka yule chizi tuwatafute ndugu zake.
Ah, ndugu zake au sio?
Watupe pesa.
Ah, mzee wa Nyundo kama inakuja kuja, hebu nipangilie kichaa wangu.
Tukipata pesa tunavimba hapa mtaani. Si unajua tena machiziboti na ule kidemnoma lazima nimpate. Nikiwa na madusko tu ule nikimgeiteni Kwa nini asije?
Da, mzee wa Nyundo kweli hapo umefikiria.
Mimi ndo mzee wa Nyundo nimekwambia. Tunapata madusko kidomnoma nampata.
Yeah.
Na achi tunavuta na bangi vizuri.
Ndio.
Au unasemaje mwanangu?
Ah, kabisa hakuna kinachoshindikana.
Vuta ndo mtondoke, tunaondoka chuse.
Ya, tuondoka tunaondoka.
Tia mwanangu tuondoke. Yeah.
Habari yako bosi?
Salama Rose, mambo?
Salama, tulikumisi
Amna, nipo sema ni mambo tu mawili matatu ya maisha, si unajua?
sana, yani utakupotea. Uko wapi kwanza? Au umeoa nini? Sawa, maana tunaulizana toka ofisini, yuko wapi, yuko wapi Sam wetu? Tunashukuru tu umerudi.
Haujacha masiara yako.
Siwezi acha pia tena. Sasa hizi baadhi ya dokumenti zako nimepewa nikuletee, unaweza kuzipitia.
Eh? Ah, huyu ameshalipa.
Wote washalipa yani.
Okay. Sasa mi nadhani nitazipitia baadaye nikitulia.
Lakini mkurugenzi amesema gari lako liko tayari.
Basi sawa. Ah, mimi kama dakika chache nitatoka. Nadhani pia nitalipitia.
Sawa, hamna shida.
Okay.
Dada samani, wewe ndo mamake mzee wa Nyundo?
Mzee wa Nyundo?
Eh, ndiyo. Kwani unajifanya umjui? Si mtoto wako? Okay, sawa. Mimi kilichonileta hapa ni simu yangu na pesa zangu alizoiba mwanao. Ndo nazihitaji. Sitaki kitu kingine.
Sina mtoto anaitwa mzee wa Nyundo. Mwanangu anaitwa Yaledi. Sawa. Kama umeibiwa na wewe mzee wa Nyundo, kamtafute huko na sio hapa. Sijui tumeelewana?
Sikiza sama nikwambie. Wewe mwanao umeshindwa kumfundisha, sisi tutamfundisha. Si unaelewa? Mwanao si mwizi. Ashaanza kuibiabia watu kwa sababu kaingia choo cha kike. Nitamnyoosha.
Nenda bwana huko. Yaani mtoto anatafuta nini mimi huyu? Nashindwa kufanya kazi zangu. Kila siku kesi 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 yeye tu. Ah.
Hivi ina maana hata machizi wana kumbukumbu? Huyu chizi ataniaibisha. Mwana, mama. Unaendeleaje mdogo wangu? Sasa nikwambie. Si nikwambia kwamba tunaelekea kuwa matajiri? Sasa inaelekea kuwa. Maana huwezi amini leo nimepata kazi. Basi furahi kidogo basi na wewe japo unaumwa. Sasa mambo yanaelekea kuwa mazuri. Sawa mdogo wangu? Usione mimi nahangaika naenda huku natokea huku, nahangaika kwa ajili yako. Sawa mdogo wangu? Mambo ni mwake mwake. Sawa? Sawa mdogo wangu? Nakupenda sana. Yaani nahangaika kote kule nakutafutia wewe. Asante Mungu. Maskini kwa heri, utajiri karibu.